Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Katibu tawala wa mkoa ambaye ndio mganga wetu wa mkoa wa Songwe, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, katibu tawala wa Momba, viongozi wa chama mlioko hapa, katibu wa umoja wa vijana mkoa na viongozi wengine wa wilaya ya Momba, mkurugenzi wetu mtendaji, viongozi wengine na chama na serikali mlioko hapa, makamanda wetu, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Songwe, Songwe, maendeleo.
Sisi wenyewe kwa ushindani na ushirikiano.
Ndugu kaimu katibu tawala na viongozi wengine, nami nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na uzima, tumekuja kufanya tukio hili muhimu kwa ajili ya afya zetu. Lakini nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wananchi wote wa Tunduma, Momba, Vwawa na watu wa mkoa mzima wa Songwe kwa kujitokeza kwa wingi siku ya leo kufanya mazoezi ya pamoja. Lakini niwashukuru sana jeshi letu la polisi kwa niaba ya majeshi mengine yote, wametuonyesha jinsi jeshi letu lilivyokuwa imara na kakamavu. Kwa maana nyingine inatuhakikishia kwamba ulinzi wa nchi yetu na mipaka yetu iko salama, na wako tayari kwa ajili ya kutulinda na kulinda mali zetu, kwa sababu wako wakakamavu. Uliona jinsi wanavyotuendesha, yani kama wangeenda ile kijeshi jeshi ungetuacha wengi nyuma, lakini walikuwa walizingatia kwamba wako na kina nani leo, hata ile spidi yao kidogo ilikuwa sio ile ya kijeshi. Tunawashukuru sana kwa kuzingatia hilo pia, na niwapongeze wote kwamba leo kwa mara ya kwanza hakuna mtu aliyoachwa nyuma na wote tumefika kwa wakati mmoja. Hongereni sana. Na hii imedhihirisha kwamba wote tuko vizuri, afya zetu ziko njema. Kwa hiyo lengo la mazoezi haya, moja ni kwa ajili ya kutunza afya zetu, lakini pili kwa ajili ya kudumisha mshikamano na umoja wetu wa taifa letu, lakini tatu ilikuwa ni kumwenzi afisa wetu michezo wa Tunduma. Nilipata taarifa jana usiku kwa habari ya msiba huu, ananiambia kwamba jana ndio alipata referral, alikuwa anapelekwa Muhimbili, lakini akiwa njiani Iringa ndio amefariki dunia. Nasema huyu alikuwa ni mwanamichezo, huyu ndio alikuwa mhamasishaji mkubwa wa michezo hapa Tunduma na Momba. Nikasema sio busara tukaahirisha kitu ambacho yeye alikuwa anakipenda. Moja ya kumkumbuka na njia nyingine ya kumwenzi ni kuendeleza yale mema alikuwa anayafanya, na mojawapo ya mema mengi alikuwa anayafanya marehemu Aidan ni hili la mazoezi. Ndio ukawa msingi tukasema hapana, tuwezi kuahirisha siku hii ya leo iwe ni kumwenzi mema yake na urithi aliyotuachia watu wa Tunduma kama ndio kumbukumbu yake. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, Kwa kila mtu na imani yake na dini yake, angalau tusimame na tuwe kimya kwa dakika moja kwa ajili ya kumwombea marehemu wetu. Amin. Ndugu zangu Wanatunduma na wanajogging wote tulioshiriki leo na wasioshiriki, nimeambiwa jinsi mnavyopenda mazoezi watu wa Tunduma na jinsi mlivyohamasika na mazoezi watu wa Tunduma. Hawa watu waliojitokeza leo ni wachache sana, mimi naona ni wengi sana. Kwa hiyo kama ni wachache, basi hongereni sana Wanatunduma. Ombi langu la kwanza kwenu, jambo hili lisiwe la matukio. Jambo la mazoezi iwe ni sehemu ya utamaduni wetu wa maisha. Jambo la mazoezi liwe endelevu, kwa sababu faida zake ni kubwa sana. Tumesikia hapa viongozi na wataalamu wa afya wametuambia mazoezi linaahirisha zoezi la uzee, mazoezi linaimarisha kinga zetu za mwili, linatuondolea maradhi yasiyokuwa lazima na maradhi yale nyemelezi ya utu uzima. Kwa hiyo ni vizuri tukayafanya mara kwa mara kila tunapopata nafasi. Na mimi kama kiongozi wenu na mwenzenu tutahakikisha kwamba linakuwa endelevu mkoa mzima. Kwanza kutii maelekezo ya viongozi wetu wa kitaifa. Haya ni maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Aliagiza kwamba angalau tukishindwa kabisa, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi iwe ni lazima tufanye mazoezi kwa ajili ya kinga ya miili yetu, kwa ajili ya afya yetu. Sisi Wanasongwe tumeamua kama tukishindwa kabisa kufanya kila siku, basi angalau kila Jumamosi ya mwisho wa wiki tufanye mazoezi. Na hii imekuwa endelevu. Wiki iliyopita tulikuwa Mbozi, wiki hii tupo Tunduma Momba. Tutakuwa endelevu, tutafanya kila wilaya na kila wilaya na kila halmashauri tutaifikia. Lakini baada ya kwenda, manake naamini kwamba mtakuwa naendeleza. La pili, kwamba tuendelee kufuata ushauri wanayotupa wataalamu wetu wa afya kuhusu janga hili la uviko. Ndugu zangu, uviko 19 upo na unaua na unatesa, lakini wengine hapa ni mashuhuda, wanasema wameugua na haijaletea tabu. Mimi sijaugua, na siri yake kubwa kwa sababu nafanya mazoezi mara kwa mara. Lakini pili, bado Mungu ananipenda na ananilinda, kwa hiyo ananikinga. Yaani pamoja na mazoezi na Mungu naye yupo. Kwa hiyo tufanye mazoezi na tufuate maelekezo ya wataalamu wetu wa afya wanayotupa kwa ajili za kujikinga na afua zote ambazo zimetangazwa. Mwisho sio kwa umuhimu, baada ya mazoezi twendeni tukachape kazi, twendeni tukafanye kazi.